Vipimo, vipimo. Katika Pima Afya Bando ni sikoseli kwa watoto wachanga. Ndugu zangu, tunapoteza takribani watoto 70% mpaka 90% ya watoto wenye ugonjwa wa sikoseli wanapoteza maisha katika kipindi cha miaka 5. Mtoto akizaliwa na sikoseli kama hapati matibabu sahihi hafikishi birthday ya 5. Katika kila watoto 100, watoto 70 mpaka 90 watafariki. Ndugu zangu, tusimsingizie Mungu tukasema mtoto sio riziki. Kuna mambo Mungu amesema tujisaidie na yeye atatusaidia. Kwa hili la sikoseli, mkurugenzi katibu mkuu yuko hapa. Nataka hospitali za halmashauri zote zipime watoto wachanga kuhusu vinasaba vya sikoseli, kwa sababu tunapoteza watoto wengi. Kwa hiyo hospitali za halmashauri nawapa miezi 6 kabla sijashuka kwenye vituo vya afya. Kwa mganga mkuu wa mkoa miezi 6, tunataka mpime sikoseli kwa watoto wote wanaozaliwa katika mikoa yetu. Na haya ni maelekezo nchi nzima, waganga wakuu wa mikoa, mashine zinauzwa kwa bei rahisi, hela Samia anayotupa kwa ajili ya dawa, mnaruhusiwa kuagiza mashine za sikoseli. Kwa hiyo watoto wapimwe. Naumia kuona watoto wanafariki, watu wanashikana uchawi, mtoto karogwa, anaenda kupimwa malaria hana, kila siku homa, ameishiwa damu, kumbe mtoto ana ugonjwa wa sikoseli. Wakati umefika wa kuvunja mduara wa sikoseli. Tunaweza tukaishinda sikoseli nchini Tanzania. Lakini ninawaomba sana chama mtandao wa mashirika ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, mshirikiane nasi kutoa elimu kwa vijana. Kabla hujaoana, kabla hamjafunga ndoa, kabla hamjaamua kuanzisha familia, ni vyema mkapima vinasaba vyenu kuhusu sikoseli ili kuepuka kuzaa watoto wenye ugonjwa wa sikoseli. Vunja mduara wa sikoseli Tanzania, na hili linawezekana.